Kofi kwa Bwana Yesu. Kuna watu ambao hawajui jinsi Roho Mtakatifu anavyotenda kazi. Kwa hiyo hata wakishukiwa hawajui kwamba ndio kushukiwa kwenyewe, wanahitaji msaada wa kuelimishwa. Lakini hawa wako, nilikuwa nikiona kwa macho yangu, lakini nianze na wewe. Hebu tuambie jina lako, alafu utusimulie ni kitu gani kimetokea kwako.
Naitwa Edward Christopher.
Unaitwa Edwin Christopher.
Christopher.
Okay. Ulikuja hapa kwa mwaliko gani? Redio? Kuna mtu amekuleta au
Kuna mtu alinileta.
kuna mtu alikuleta? Na kilichokuleta hasa ni nini?
Ni maombezi.
Maombezi. Sasa nini kimetokea kwako kwenye maombezi ya leo?
Kuna mabadiliko ambayo yametokea niliyokuja nayo na sasa tofauti.
Ulikuwaje na sasa hivi tofauti ikoje?
Mwanzo nilikuwa sina nguvu kabisa.
Ndio.
Sasa hivi kidogo nguvu imepatikana.
Nguvu imepatikana. Okay, sasa endelea na maombezi hata kesho mpaka isiwe kidogo, iwe nguvu kamili. Sawa?
Sawa.
Haya, Mungu akubariki. Unaweza kwenda kukaa. Karibu, tuambie dada yangu jina lako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Joyce.
Ndio.
Nimekuja hapa kupitia redio.
Aha.
Nikaona na mimi nije nijazwe Roho Mtakatifu. Nimeokoka lakini sina nikiomba nasikia nguvu lakini sineni kwa lugha.
Aha.
Kuona mimi nikajisikia nije nipokee Roho Mtakatifu wa kunena kwa lugha.
Sasa imekuwaje?
Na pia nimekuja nilikuwa najisikia uzito lakini sasa hivi najisikia mwepesi. Namshukuru Mungu amenitendea.
Na huyo Roho Mtakatifu umempokea?
Be?
Umepokea huyo Roho Mtakatifu sasa?
Nimepokea Roho Mtakatifu.
Ehe. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Sawa. Mungu akubariki sana. Endelea na zoezi kesho pia. Maombezi yanaendelea. Karibu, tuambie jina lako binti yangu.
Naitwa Asha Haji, ni mshirika hapa Asha Haji.
Unaitwa? Aha.
Ni mshirika wa
Nani ni mshirika hapa? Aha. Sasa leo imekuwaje?
Yaani ulipokuwa unasema wanaotaka kuombewa nguvu za Roho Mtakatifu.
Aha.
Yaani mimi moyo wangu ulikuwa ni hata sina amani. Yaani nilikuwa sina ujasiri.
Aha.
Yaani nikikaa moyo wangu kunakuwa una shaka. Yaani nilikuwa sina amani.
Aha.
Lakini nilipokuja hapa nimejiona mwepesi, moyo wangu sasa hivi na amani.
Aha. Amina. Asante sana. Mungu akubariki. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenda kuomba kwa watu walioko kwenye runinga. Na kama walioko redioni haijafungwa, basi naomba tusimame. Unayetazama na unayesikia sauti yangu, haya maombi ninayokwenda kufanya ni kwa ajili yako. Hapo ulipo sio mbali sana kwa Roho Mtakatifu. Ninapokwenda kutamka kwa mamlaka ya Yesu Kristo, upokee nguvu hapo ulipo. Hizo nguvu zinakwenda kushughulika na wewe kuanzia mahitaji yako binafsi pamoja na matatizo ulionayo, na nguvu hizo zinakwenda Kudhihirika kwako hapo mahali ulipo. Sasa naomba kwa ajili yako, tega masikio ya sauti hii. Tuliomo ukumbini, nyosha mikono juu wakati napoomba kwa walioko kwenye media na mitandao ya kijamii. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu umetupa mamlaka ya kufunga na kufungua, ya kukemea na kuharibu. Huyu anayenisikiliza mahali alipo, anayetazama kupitia runinga pamoja na mitandao ya kijamii, kwa jina la Yesu Kristo, pokea nguvu katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu katika jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu. Pokea. Tangu sasa udhihiriko wa Roho Mtakatifu uwe halisi kwako hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa umepokea na uko katika akili timamu, niandikie ujumbe mfupi kwa message, majina yako mawili, namba yako ya simu inayotajwa na mtangazaji, kusema askofu, nimepokea. Umepokea nini? Niambie kwa njia ya ujumbe.
Naam, msikilizaji wa Wapo Radio FM na mfuatiliaji ama mtazamaji wa Wapo TV online, tumefika tamati mwa matangazo haya kwa siku ya leo. Nikukumbushe wewe ambaye umepokea kupitia siku hii ya leo, kupitia maombi ambayo mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa ameongoza, inawezekana umempokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, basi unaweza ukatuachia taarifa zako ama ukatuandikia ujumbe wako mfupi kupitia 0710 12 6688, 0710 12 6688 na 0758 75 11 11.
Tangazo maalum: mkesha wa siku 70 wa nguvu za Roho Mtakatifu na kufunguliwa. Naitwa Askofu Sylvester Gamanywa, mwangalizi mkuu wa Pamoja International na kiongozi wa ibada za Roho Mtakatifu BCIC Mbezi Beach, Dar es Salaam. Kupitia tangazo hili, napenda kuwakaribisha watu wote kuhudhuria mkesha wa kampeni ya ujazo wa Roho Mtakatifu pamoja na kufunguliwa kwa siku 70 mfululizo. Kampeni hii itaanza tarehe 5 mwezi Septemba mpaka tarehe 13 mwezi Novemba. Itakuwa inaanza saa 1 usiku mpaka saa 3 usiku ndani ya ukumbi wa BCIC Mbezi Beach. Walengwa ni watu wote wenye kiu ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu pamoja na kufunguliwa katika vifungo vya nguvu za pepo wachafu. Pia zitakuwepo shuhuda za wenye kujazwa Roho Mtakatifu na kufunguliwa katika nguvu za pepo wachafu. Kumbuka ya kwamba mpaka sasa bado hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Nyote mnakaribishwa.
Kwa maana hawezi kujikana.